Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Simba wanashuka dimbani hii leo dhidi ya Kagera Sugar majira ya saa 1 kamili za jioni. Tunafahamu pia kwa upande wa klabu ya Simba mchezo uliopita uliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya vijana wa Geita Gold. Lakini pia hii leo kwa upande wa kocha Zoran Maki kama kawaida amekuja na mfumo wake wa 4-2-3-1. Kama kawaida akiwatumia washambuliaji watatu ambao sio mastriker. Lakini hapa twende tuangazie sasa kikosi kwa ujumla namna ambavyo amekuja nacho. Golini Aishi Manula. Aishi Manula anaaminiwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Mchezo uliopita alitengeneza clean sheet na mchezo huu pia dhidi ya Kagera Sugar atakuwa anataka aendeleze wimbi lake la kutengeneza clean sheet. Hivyo kama kawaida yupo golini. Wakati huo pia Shomari Kapombe yupo beki ya pembeni kulia. Uwezo wa Shomari Kapombe tunaofahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba takriban misimu mitatu minne. Ubora wake umekuwa haupungui. Shomari Kapombe amekuwa ni yule yule. Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara atakuwa akitokea beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu uwezo wa Zimbwe Jeyara, ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa pia. Wakati huo pia babeki wa katikati yupo Mohamed Outar. Mohamed Outar tunafahamu pia mmoja ya mchezaji ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Henoki Inonga. Henoki Inonga tunafahamu pia ni moja ya beki ambaye yuko kwenye uimara wa hali ya juu siku zote, namna ambavyo anacheza na namna ambavyo amekuwa na msaada ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo pia viungo wawili wako katikati, yupo Sadio Kanouté. Tunafahamu namna ambavyo ubora wake ulivyo, tunafahamu pia amebadilika namna ambavyo anacheza sasa hivi, ni mchezaji ambaye amekuwa anakaba kweli kweli, lakini pia Simba wanategemea kwamba kuamka kwake vizuri ndio ushindi wake, ndio ushindi kwa Simba na kuto kuruhusu bao kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwazuia viungo katikati. Mzamiru Yasin naye pia yupo kwenye eneo hilo, mchezo uliopita kuweza kuanza, lakini moja kwa moja kwa upande wa kocha Zoran Maki anampa nafasi Mzamiru Yasin kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza hii leo. Lakini pia kiungo cha juu, kiungo mshambuliaji kama kawaida Clatous Chota Chama baada ya kufunga goli moja na kuasisti, anaendelea kuaminiwa na kocha Zoran Maki. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa nao kwenye kila mchezo ambao amekuwa akicheza wa Simba. Agustino Okra naye pia yupo kwenye kikosi akiwa anatokea wingi ya pembeni, yani kulia, lakini kuna wakati atakuwa anatokea katikati kama Simba ikiwa inashambuliwa, lakini atakuwa anabadilishana na Chama kutokana na mfumo ambao amekuja nao kocha Zoran Maki. Lakini pia Pape Ousmane Sakho moja kwa moja atakuwa anatokea kushoto. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu na umahiri wake. Ni mchezaji ambaye amekuwa anaonekana kwenye kila sehemu mpira ulipo basi utamwona Pape yupo. Lakini pia eneo la ushambuliaji Moses Phiri kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Nirejee Aishi Manula nambari 1, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein, 4 Mohamed Outar, 5 Henoki Inonga, 6 Sadio Kanouté, 7 Agustino Okra, 8 Clatous Chota Chama, nambari 9 Moses Phiri, nambari 10 Mzamiru Yasin, 11 Pape Ousmane Sakho. Na hicho ndicho kikosi cha Simba dhidi ya Kagera Sugar. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho Simba atatoboa au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.